E bwana, mambo ni aje, mambo ni vipi? Naitwa K Macheni na hii ni K Macheni TV. Leo hii nimetembelea hapa Mtoto Pub. E bwana, kuna mambo mengi sana ma DJ wanapitia. E bwana, huyu nimekutana na DJ, atajitambulisha jina lake. Mambo ni aje?
Bwana, mambo poa.
Swali.
Swali kabisa.
Unaitwa nani?
Dj Max.
DJ Max. E bwana, changamoto ipi unapitia kwenye DJ wako?
Yeah. Changamoto bwana, changamoto ni kubwa tunazopitia ma DJ, Mungu mwenyewe anajua. Maana unaweza ukawa unapiga ngoma mteja, unapiga ngoma hii anasema haitaki, yani ovyo ovyo.
Aha. Je, mteja mmoja anaweza akabadilisha mfumo mzima wa muziki?
Hiyo ipo, unakuta mteja anasusa sababu ana namba ya mkurugenzi, unakuta oh, nimemwambia DJ wako anipige ngoma fulani hajapiga pale, hamna DJ, tafuta DJ mwingine. Kwa sababu yake yeye tumfuatisha anachotaka inakuwa uongo. Changamoto ni kubwa sana tunazopitia.
E bwana, wateja mkija sehemu angalieni wingi wa watu, usije ukataka gospel wenzako wanapenda amapiano, wanapenda amapiano, watu wanapenda labda bongo flava, inakuwa sio vizuri. Mteja ukifika hudumiwa, kunywa, ukimaliza ondoka. Bwana, mwache DJ. DJ ipo kwenye kazi kama kazi nyingine, na DJ anatafuta riziki, ameacha familia nini, amekuja hapa. Bwana, ushauri wako ni nini kwa ma DJ wengine ambao wapo wanao kama wewe?
Mimi ushauri wangu ma DJ wenzangu tu wavumilivu kwa wateja, maana kuna wateja wengine wana changamoto sana, ndio kama hivyo wakawa wanajuana na mshua, hali inakuwa tete. Kwa hiyo cha kuwashauri ma DJ wangu wenzangu kwamba wanapokutana na mteja kama hali kama hiyo, kwamba anaposema labda anataka nyimbo fulani, muitikie, mfariji, anategemea labda nyimbo yake itapigwa, kumbe ndio itapigwa, ila akuuliza naambia namalizia hii, at least utakuwa umetengeneza kitu kuliko kumwambia mimi sipigi. Hiyo changamoto. Niko kuwashauri ma DJ wenzangu hao na wafariji tu wateja, bwana, baada ya ngoma tatu nitakupigia ngoma yako, nitaicheza kidogo, itaweka wepesi. Au msemaji ulikuwa unasemaje kwa hilo?
Bwana, kiujumla umetisha, umeelezea vizuri sana kwamba inatakiwa utoe maneno ya busara kwa mteja ili mteja asikimbie kesho asije kusema pale Mtoto Pub hawanisikilizi. Bwana, inakuwa sio vizuri. Anapiga vizuri sana, yuko vizuri sana. Maana hapo japo yani ana utaalamu japo hajaenda shule, ana perform vizuri. Je, akienda shule anaweza kawa DJ wa Tanzania nzima. Bwana, mimi nashukuru sana na kutakia kazi njema.
Nashukuru na wewe pia ndugu yangu unatusapoti kama hivyo, tuende mbali wadogo zako. Nashukuru sana ndugu yangu kwa ujio wako. Mimi sina la kusema, ila niwatakie tu ma DJ wenzangu kwamba tunapokutana na wakubwa kama hawa wanatuhoji tunafika mbali.
Bwana, nilikuwa na DJ Max ndani ya Mtoto Pub. Bwana, ukifika Mtoto Pub utamuona DJ Max akiwa kwenye mashine. Bwana, ukiingia YouTube ukiandika K Macheni utamuona DJ Max akiwa anafanya fanya mambo yake bwana. Sio mtu wa kawaida bwana, mtu mmoja mbaya, mtu mbadi, mtu anapiga vizuri. Bwana, anatisha sana. Sina mengi, nawatakia jioni njema. Naitwa K Macheni na hii K Macheni TV. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari za K Macheni. Asante.